Mother-in-law aliweza kukuja. Saa mamake my wife.
Mother
Naishi naye hapa.
kuja kwako.
Yeah. Sasa ni kama naishi na wanawake wawili.
Eh, kwani maneno nasema ni ukweli? Hey. Huyu pipi pata ako kwako. Mimi nilikutananga naye huko hivyo akienda kununua sukuma na ile udaku alikuwa anatoa pale kwa mama mboga. Akifukuza huyo mtu aenda na kuharibia nyumba bure. Mother-in-law kweli utakaaje tu kwa msichana wako tu for 2 years? Eh?
Yeah, 1 year na some months, almost 2 years, kukaa na mother-in-law kwa nyumba si kitu kidogo. Najua like a man, I want to feel my family. I want to have fun with them, to have my wife. Unajua kama mimi mwanaume sifai kuja tena kwa nyumba na kaa na nguo za kazi. Kuna
Wewe tu bibi mzima tu mwenye ako na mtoto mwenye ameoleka na huyo mtoto ameoleka na ako na mtoto, utaenda kukaa kwa msichana wako uachane na bwana yako kweli akae huko nyumbani? Nani anasugua bwana yako mkongo? Na hata wewe vile unakaa kwa hiyo nyumba, unajua wanaume wanakuanga kama watoto. Sisi tu huwa tunasema mwanamume wako ukitaka kumshika vizuri, uko unamshikashikako masikio, unamsukuako mkongo, unampikiako tu chakula ile ya nyinyi tu wawili ndio mapenzi ingi. Sasa kama mother-in-law ako hapo, utapika hii chakula saa ngapi niambie? Masikio utamshika saa ngapi hapo sitting room? Mother-in-law bwana, wacha kuharibia mtoto wako boma yake. Funganya virago utoke.
Naona tangu afukuze msichana wangu wa kazi na mamake akuja hapa, nguo zenye huwa anavaa, even mimi mwenyewe siwezi katembea naye kwa barabara. She is not like my wife. Sawa.
Unafanya nini na simu yangu?
Samahani kidogo tu.
Hebu nisaidie na hiyo simu kwanza.
Mama Mwangi, tulia, tulia. Kuwa mpole.
Nisaidie na simu kwanza.
Tulia.
Nisaidie na simu kwanza.
Tulia. Simu nitakupea.
Nipatie simu, simu ni yangu na simu ni
Simu nitakupea. Najua simu ni yako. Najua kuna mambo imekuwa ikiendelea. Na I'm not happy with it.
But ungetuitia wazee, tungeita
Ati angefanya nini? Angewaitia wasee? Kwani wewe ni pipi kwa hiyo boma? Angewaitia wasee, kwani wewe pia umeoleka kwa Papa Mwangi? Hmm? Yaani tu kitu kitoko tu ya kukuambia tu chukua transport uende nyumbani. Unakataa transport. Unataka wakuitie wasee wakuje wakutoe kwa nyumba by force ama ulitaka waite wasee wakuje wafanye nini? Eh? Tafadhali. Mwache hii tabia ya kujiaibisha kwa watoto. Anza safari.
wazee tuongee kwa familia ndani.
Mam, hii kitu mam nimekuwa nikiongelelea, nimeiongelelea na pia I remember kuna time nilikuwa nimekutuma at least uongee na Mama Mwangi.
Na tukaongea.
Lakini sikupata feedback.
Lakini unaniitianga watu, kwani mimi ni mtoto?
And after, hata after kuongea, you never changed, my dear.
Huwezi nikalisha chini.
You have never changed. And that's why I asked my friend to come here. At least tuone kama kutakuwa na change. Jamani, hapa director nimefuatilia nikaona amesaidia wengi.
Lakini kwanza nipatie simu ya nipatie simu yangu.
Ah, simu
Madam, tafadhali.
Msipigane, msipigane.
simu usichukue.
Nipatie simu yangu.
Simu na usinisumbue.
Pigana. Nipatie
Sawa, hapana.
Na usinisumbue.
simu yangu.
Hapana, hapana.
Ikifika hapa,
Nipatie simu yangu.
Hii kweli ni sawa, ni sawa.
patie simu yangu. Hapana. Ikifika hapa, hapana.
Wacha, wacha.
Hii simu ni mimi nilinunua na naweza nikaivuja.
Peana simu yake.
Ni sawa, okay.
Sawa?
Baba Mwangi.
Nimesema unipatie simu yangu.
Nitaigongeza chini. Hii simu ni mimi nilivuja.
Baba Mwangi, hatukuja kuharibu, tulikuja kutengeneza.
Anipatie simu yangu kwanza.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Tulia msichana. Tulia mama.
Hebu kaa chini.
Ni sawa.
Kaa chini tuongee.
Tafadhali. Tumekuja kuongea. Sawa, Baba Mwangi, kaa hapa. Kaa. Kaa, kaeni hapo, kaeni hapo.
Hapa saa 7. And that day nilikuwa nimekupigiaga simu cause nilimpigia simu hakuweza kupokea. Nikakuuliza kama my wife yuko na ukaniambia she is in. But later on when I came saa 7 saa 8 ndio alifungua mlango.
Mtu hawezi toka nje hata kupunga hewa.
Yaani hiyo hewa inapunguangwa saa ngapi? Saa 7 ya usiku, saa 8 bado watu wanapunga hewa. Kwani wewe, are you a tree that you are breathing oxygen in at night? Eh? Hey, huyu mama najua Kenya anaongea kweli. Mimi ameanza kunikasirisha na mimi sasa hata sitaki maneno. Mtu ameenda kupunga hewa, kukuvuta oxygen, ye ni mti. Wacha kutetea vitu zenye unajua tu ni mbaya. Wewe ni mama mgani wewe?
Badala uambie msichana wako hii ulifanya mbaya, we unatetea ili wasikufukuze. Kwani hapo ni kwako? Nini ulifanya huko kwako?
Mom, niliingia hapa saa 6 mpaka saa 7.
Usiku.
Saa 8 ndio anaingia.
Saa 6, 1 hour only.
2 hours. She was out doing what? Washroom gani ama kupiga hawa gani nje?
She has a right. Who told you marriage lazima mtu?
Dr. Director J, kunatokanga wapi?
Kwenye tu natokanga.
Si kwa ubaya watoto wetu wanabukede. Hata mimi nimeona hapo hivyo mmeanza pia kuchangia hii kitu si mzuri. Yaani kenye huyu mama anaongea kweli, anajua, anajisikiza kweli? Ati the girl has a right to come in her home at 2 o'clock in the morning. Huh? You're actually advising your daughter to come in her matrimonial home at 2 in the morning. Coming from where? Is that what you are doing in your home? Mimi naona shida hapa hivi mbele mingi. Yaani kuna story inakuja tu. Na mimi nimekaa tu hapa chini ya mti sibanduki. Nimengoja hiyo story inakuja. There is something behind this.
Kwani wewe siwezi enda, wewe si unachelewa ngo uchelewangu.
Lakini si wana communicate.
Una communicate nini?
I do communicate each and every time.
Najuaje kama unakuanga umenidanganya?
No, I never lie to you. I love you. I can't lie.
Kila mtu yake. Wewe si mtoto ati nishinde nikikuuliza, mimi si mtoto.
But remember, nilikuja kwenu nikapewa na wazazi wako.
Nikiingia saa zenye ninaingia niko na rights za kuingia kwa nyumba yangu saa zenye nataka.
Nilikuja nikapewa wewe.
But
No, you're my property.
wakati tulikupea tulikwambia unafaa kumkalia venye umemkalia.
Then I'm still young.
Mom, sijakalia msichana wako.
Kama umechokeshwa na mimi niambie.
You are still young.
Hafai kutoka nje.
Nikae hapa.
Na unasikia vile mama anaongea? She is still young.
She's young. She's saying the truth.
Ati nini? Nilisikia akisema nini huyu mama? Ati your daughter has a right to go out and come back at 2. Aki kweli we mama. Yaani hizi vitu zote tu unasema kwa sababu tu ya kukaa hapo kwa hiyo boma ya msichana wako. Utetee msichana asikufukuse. Na kweli kuna, there is a saying in Luhya which says, ule mtu anapea wewe chakula, anapika mama yako kama umekaa tu hapo. Wapige, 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 wafukuze na umekaa tu ni mama yako na inakuuma kukufa. Ndio huyu pipi. Yaani atanganye ili wamwachie tu hapo hivyo akae. Kwako kuna nini?
She's still young.
Director J.
Yes. Yoyote umekaa kwa msichana mzee anachungwa na nani?
Kwani mama yangu ako na shida kukaa hapa? Mama yangu ana shida kukaa.
Mzee haja complain. Ako tu sawa.
Wa Mwangi.
Hivi ndio sisi tunafanyanga wa mama. Alafu sasa ile unaanza safari sasa kurudi kwako kama wamekufukuza hapo hivyo vile wanaenda kufukuza huyu mama. Unaenda mzaa alioa kasichana nakwambia .com. Yaani ukikaangalia hivi unasema ni aka sikangekuwa maitota. Ako nako na ni kwa nyumba yako sasa hata unaambiwa uhame your own bedroom to sleep in children's bedroom, the one which your children used to sleep. That's where you are going to sleep. Hapo mzee atakuwa na makosa kweli? Si ni wewe mwenyewe ulikimbia? Kwani mwanamume gani tu atakaa tu kweli karibu miaka 2 bila pipi tu, amengoja tu pipi, hata kama ilikuwa mapenzi yenye mlianza nursery. Yezekani.
Nasikiaje hiyo?
Ni kweli mzee anaweza kuwa haja complain. But the last time I talked with him, nikamuuliza mamu una plan lini? 'Cause unajua amekaa more than a year.
Okay.
Na kama mwanaume si tunahitaji kuangaliwa. So ile daddy nani anakufulia nguo sijui, aliniambia, I'm happy when she is there.
Okay.
I'm also happy when I'm here.
So unaona vitu zingine
Zina make sense.
Ama niende.
zina make sense.
Akitoka.
Maliza siku mbili tatu hapa.
Na si
Jua tatu.
Anakujanga, anasalamia wajukuu, anatujulia hali and then anaenda.
yeye alikuwa unataka, kwani nimewahi mfukuza? Si yeye anataka kwenda, kwani nimewahi mfukuza? Mama yako amewahi kuja nikamfukuza? Na kama unataka mama yangu aende, si umwambie.
Na sijasema nimefukuza mamako, sijamfukuza, sijamfukuza mama, sijakufukuza kitu ya kwanza.
Si umwambie ndio huyu, si umwambie aende.
That period that you have stayed here, According to the real man is not good.
In short, unataki kuniona kwa.
Na mimi sitaki, si ati sisemi kukuona, but mom, kutembea. Kutembea you are much welcome, but not to stay. Ama unaweza semaje, doctor?
Kama hataki ama hataki utaka.
Atake asitake, niko hapa.
Ati upende usipende, kwako nitakaa cha lazima. Yaani huyu mama ana behave kama kuna kasichana kingine kwa rough show, kama kuna mtu amewatch hiyo video. Huyu msichana dada yake alioleka na kumbe ndiye alikuwa anataka huyo bwana ya tata yake. Sasa akafanya juu na chini na mama yake wakafukuza, wakafanyia waka kasichana tawa kakachit. Sasa bwana alipotoka huko, si akafukuza msichana. Do you know now the sister came and said, upende usipende, vile mama anasema to the mother-in-law, hapa kwako ndio nitakaa. Mimi nilikuwa nakutaka na mimi ndio nimefanya hizi mipango zote. Dada yangu akatoka hapa kwa sababu mimi ndio nilitaka kuoleka kwako. Sasa saa hii nimeingia hapa kwako na sitoki ng'o, utanioa. Hata vitu zangu nimekuja na hasa hapa kwa park, utanioa. Ndio vile huyu mother-in-law anaongea. Mother-in-law anasema, yani huyu kijana apende asipende atakaa hapo. Wewe ushaisikia kitu kama hiyo tangu zaliwe? Hata mimi bado.
Vitu gani hizo wamepanga? Kuna mtu?
Hey, pia huko huku.
Yaani Linda, uko hapo unafanya nini?
Hey.
Mmekuja kufanya nini shwari?
So, yaani hivi ndio vile mlikuwa mnafanya? Teddy. Surely.
Linda, ni toka nje tafadhali.
Nikikwambia Linda kwa round.
Hey, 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 hey.
Please toka nje.
Ndio maana unitaki.
Toka nje, toka nje, toka nje.
Ndio maana unitaki.
Toka nje.
Nini inaendelea katikati yenu?
Hakutaki juu anajua tabia zako.
Nini inaendelea katikati yenu?
Hakuna kitu inaendelea kati yetu.
Hakutaki juu anajua tabia zako.
Ona, tafadhali.
Nishamwambia tabia zako zote na mama yako.
Toka tu nje.
Sasa hii ndio
Teddy hapa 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 ashaniambia kila kitu. So wewe jaribu kuja kwangu sijui nataka sijui nini. I'm so sorry.
yaani hivi ndio umekuja hey. Wewe tu surely.
Yeah, mimi tu nimekuja niseme ukweli yote venye mnafanyia Ann.
Si ukishasema
Si mtoe Ann,
hatuwezi mtoa, wewe jua hatuwezi mtoa.
mnamtoa.
Linda, kama huyu ni sister yako.
Kwanza hebu kwanza
Mnamtoa.
Huyu ni sister yako. Tayari ashaniambia everything.
mimi sitaki kujua kama ni sister yangu, sitaki kujua kama ni sister yangu. I don't care.
Ashaniambia kila kitu. Ashaniambia kila kitu.
Hata kama ashakwambia.
Ajali kuhusu Linda, atajali kunihusu. Eh, huyu hadi anaweza niua.
Please.
Mtatoa Linda.
Mimi hakuna, mimi sitoki kwa hii nyumba. Kwanza huyu inafaa kwanza atoke kwa hii nyumba aende.
Ona, mimi hata wewe sikutaki hapa kwa nyumba.
Hakuna mahali naenda. Si unaona
Najua
Mimi
nimekaa?
mipango.
nilikwambia vizuri, nimekuja na vitu zangu hapa kwa hii nyumba.
Najua mipango. Najua vitu zako wapi? Hata
Eh, kwanza hadi ndio hizi kama hujui. Unajifanya fanya hapa hujui. Sasa ndio sasa siendi.
yaani
Vitu zangu ndio hizi na hakuna mahali naenda. Hebu mtoe hapa kwa hii nyumba.
uliingiaje kwa hii nyumba?
Usitake jua vile kwa hii nyumba.
Ona, toka tu na hizo vitu zako wewe.
Mimi siendi, mimi nishakuja.
Tafadhali. Ama nitoke kwa hii nyumba nikuachie hii nyumba.
Mahali nilikwambia mahali utaenda mimi nitakufuata.
Tafadhali. Ona.
Ona, Linda.
Hebu kwanza toka kwa hii nyumba.
Mi sitoki, sitoki.
Sasa sijui unafanya nini kwa hii nyumba?
Sitoki kwa hii nyumba.
Yaani umetoka tuko kwote unakuja hapa hivi sijui kusema sema nini hizo maneno unasema.
Venye nimekaa sitoki. Venye nimekaa hivi sitoki.
Utatoka by force.
Wewe ndo unatoka, unaharibia.
Mimi vitu zangu ndo hizi.
Unaharibu nyumba ya Ann.
Hata kama naharibu, mimi ndo nitakaa kwa hii nyumba.
You people, nyinyi ni my sisters na mbona ni nini mna
Ah, mimi sitaki kujua hata kama mimi ni sister yake.
ona tunafanya si poa. Tafadhali.
Sitaki kujua.
Sijui mimi
Raf, mimi sitaki kujua.
Yeye anajuanga kitu mzuri kweli.
nitakuachia hii nyumba, si tabia zake.
Kwa mtoto wake pia. Hata akitaka alete mama yake waishi hapa.
Yeah.
Saa mama Mwangi, surely.
Nimesema kama unataka mama yako akuje, hata yeye muite, hata ita baba yako, ita kila watu wenu wote wakae hapa, lakini mama yangu atakaa hapa hadi ile time nitasema.
Mama yake Mwangi, hausikii aibu ukiita mama yake?
Unajua
Baya. Niko kwa msichana wangu.
Si anakuanga akiniangalilia mtoto, kwani mtoto ataangaliliwa na nani?
unaangalia mtoto kwa wapi?
Ako na shughuli zake pia.
Unaangalia mtoto kwa wapi? So,
Okay.
hii nguo hata unaona amevaa, hii ni mrefu. Penye imefika ni mrefu. Kuna nguo zingine anavaanga, imagine you can't even go down ati anachukua kitu mpaka aende yeye yote. Yeye aende afike chini kama anakaa chini. Akiokota kitu chini.
Hii guo ni mrefu nakuambia. And I'm
Ama
Na sasa Papa Mwangi, nini nakufanya hata na wewe usitembelee short kwa nyumba? Hata wewe vaa kale kasuruali kale kafupi, tembea vile unataka, tembea mpaka huyo mama akuulize, mbona unavaa nguo fupi hivi ile ninaona mapacha yako kichana yangu. Umuulize na umeona ya msichana yako ama hiyo uonangi? Wewe Papa Mwangi ndio umepembeleza huyo pipi hapo. Yaani ungetoka huko hata kama umejifunga towel, ukuje ukae hapo sitting room. Na mi naona uko na wewe kijana wa heshima sana sana sana, hata sijapata kijana ule wa heshima kama wewe. Lakini huyu mama haoni. They don't know what they are losing. Hey!
Sieki simu yangu password juu simu ni yangu, simu si yenu, simu ni yangu, sieki password.
Umesema utokangi usiku.
Sitokangi.
Ile siku nikiingia hapa na simu la kwanza umeingia hapa saa 8 saa 7 usiku, unakuwa ukitoka wapi?
Nilikuwa nimeitwa na mama mwingine, mtoto wake alikuwa amegonjeka, ule demu wa pale chini.
Kwani unangojeka every night and especially weekend?
Mtoto mdogo anaweza gonjeka any time, any moment. So
Na ugonjwa inanga masaa.
Okay, ni kweli ugonjwa, ni kweli nakubaliana na nyinyi.
sasa juu aliniita, hata nilifanya makosa kwa hiyo ingine, nilikuwa nimeenda kesha.
Sijai mpata kwa nyumba.
Ati ulikuwa umeenda kesha? Fire pan you. Kesha kani? Ya usiku hiyo na tunguo tufupi fupi. Yaani umeanza kutanganya mpaka unatanganya Mungu. This man upstairs, there is no way you can lie to him. Nakwambia msichana, sasa hapo mahali penye umefika, unafikiria it's funny but it's not funny. Don't take Papa Mwangi for granted. You will cry tears. I promise you and I tell you for free.
Saturday, the last Saturday. Okay, wacha hiyo habari. Hii Saturday ya juzi ulikuwa wapi? Nani alikuwa amengojeka?
Na hiyo akienda anakuja anaenda akiwa amedress hivyo yenye unasema.
Nimekuambia hii guo ni mrefu sahi. Okay, what about Saturday? Uliingia hapa saa 8.
Ninakaa unanichunguzanga venye unanichunguzia kwa waambia kwambie.
Si ati kukuchunguza.
Juu mimi ninajua nilikuwa hapa, sikuwa nimeenda mahali.
Mama Mwangi, si ati nikuchunguza. Hiyo Saturday uliingia nikiwa hapa. Na ulikuwa mlevi. I remember nilikuuliza unakuja wapi? Ulinijibu aje?
Wewe ulijua aje alikuwa mlevi?
Juu alikuja alikuwa na high heels. Na hawezi kanyaga ati ya kuwa sober. Kumuuliza ametoka wapi, aliniuliza ati ukijua ufanye.
Nyumba ya tiles utakanyanga aje na high heels?
Surely. Surely, okay. Tulilala naye kitanda moja na my wife, mom. But I can smell she was drunk.
But mimi nikifungua mlango hakuwa drunk.
Eh? Huyo mama akifungua mlango msichana wake hakuwa amelewa. Yaani hiyo pombe tu vile aliingia hivi akaanza kukunywa pombe akitoka hapo hivyo sitting room akiingia bedroom. We mama unajisikiza kweli? Wajukuu wako watakuja kuangalia hizi videos na utajidharau mpaka siku ya mwisho, nakwambia. Yaani unakana na ile kitu iko kwa mdomo, ukifungua hivi unaona mtu anatoa na kijiko anachota anarutisha kwa sahani na pato unasema haijatoka kwa mdomo yangu. Na ndio unafunza mtoto wako hata hivyo. Hiyo ndio tabia unafunza msichana wako. Unafunza yeye mbele ya bwana yake. Hey, chameni. Dunia imeisha.
Mom,
Mama wewe usikie uoni kukuwa na ubaya mtoto wako kuja usiku wa manane na hatoki kazi, hatoki mahali.
Sasa kama kuna shughuli za wanawake wanaendanga, si ndio? Kama hizi kamweredho, nitamkataza kwenda?
unaenda usiku.
Wanaendanga wanarudi jioni kama wamechelewa na huko magari. Gari zinaletanga shida, akikuja usiku tukose kumfungulia.
Okay.
Auntie, until you are married, you are single. Single is single.
Continue.
We just got engaged, single. I live with my boyfriend, single. We have been together for over 20 years now, super single. He had credit in my name, very stupid single.
Funke!
I call his mother, she calls me also, stupid single.
Hey!
I stay at his place. You are Olosho single. He posted my picture on social media and used my picture as his DP. You are first class olori buruku single.
She what?
He comes to our house every day. Nígbà yẹn kọ́. End of discussion single. We have done introduction and my boyfriend traveled to abroad. Ah, you are living in bondage single.
He shock you.
All his family knows I'm his future wife. You can never get sex in life.